Kuna taasisi moja inaitwa TFS imekuwa ni shida.
Kutoka hapa katika kijiji cha Paji kilichopo katika wilaya hii ya Meatu mkoani Simiyu. Ni mwendelezo wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu akiongea na wananchi katika mikutano ya hadhara, lengo ikiwa ni kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Akiwa hapa katika kijiji cha Paji, mkuu wa mkoa anapokea malalamiko kutoka kwa wananchi wa kijiji hiki dhidi ya wakala wa misitu Tanzania TFS katika wilaya hii ya Meatu, ambapo wananchi wa kijiji hiki wanalalamikia utendaji kazi wa taasisi hii.
Hawa watu wanafanya kazi usiku na wanaingia kwenye familia za watu. Pili, wanakaa mabarabarani, wanafukuza hata watu wamebeba hata viazi. Matusi usiseme utakapopatikana. Kabla ya kuulizwa lazima upate matusi kwanza, hata kama una kitu ambacho sio mkaa. Gari wanakuja nayo usiku wamezima taa. Hata kama una usafiri unaweza ukaingia humo humo, na inavyoendeshwa utafikiri wanaenda kuokoa mtu, kuna tukio. Ajali wanaweza wakaleta muda wowote hao watu wa TFS.
Wanakuja usiku kwenye saa 3 wanapita wanaenda mashariki, wamezima taa ya gari. Wanaporudi wanawasha taa. Kwa hiyo wanapoona gari hivi wananchi wanakuwa na taharuki wakiamini kwamba wale ni watu ambao saa nyingine wamekuja kwa hila tofauti. Kwa hiyo ombi letu kama wananchi wa eneo la Sapa na maeneo mengine ambayo TFS wanafanyia kazi, basi kama kuna sheria namna ambavyo inaongoza kufanya kazi, hizo sheria waweze kuzifata ili wasiendelee kuumiza watu katika mitizamo tofauti tofauti ambayo inaonekana.
Akizungumzia changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi anapiga marufuku utaratibu ambao unatumiwa na taasisi hiyo katika kutimiza majukumu yake.
Swala la TFS, nitamtafuta mtu wa misitu wa TFS. Haikubaliki kukimbiza wananchi kama wahalifu. Yaani hilo jambo halifanyi nini? Halikubaliki. Kwa sababu unaweza ukasababisha ajali mtu akafa. Kama kuna kosa mtu amefanya magendo ya mkaa ya misitu, kuna sheria zipo na taratibu zipo. Lakini msikubali kutoa rushwa pia. Maana kuna baadhi ya wenzetu wakishakamata tu jambo anataka apewe nini? Rushwa. Msitoe rushwa, na mkiombwa rushwa ripotini kwa mkuu wa wilaya hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.